Wapendwa watazamaji wangu katika darasa ya Maalim Abalhasan Jumar katika chaneli yenu mwipendayo. Lengo kubwa ni kutoa elimu ya namba na faida zinazopatikana katika namba, katika kujua mambo mbalimbali. Lakini nimekuwa nikipata maswali mbalimbali kuliko yani katika utabiri wa timu au mechi za mpira. Lakini utabiri huwa haiyo peke yake kwenye mechi, ni kwa kila jambo, mashindano, uchaguzi, kutafuta biashara inayoendana na wewe, kumchagua mpenzi umpendaye, namna ya kuishi maisha mazuri na yenye furaha au ya amani. Kwa hiyo hapa tutaona katika elimu hii inatujulisha kujua na kuyaendea. Sasa sitakwenda mbali sana. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2018. Lakini jana ilikuwa ni siku ya Jumamosi, ilikuwa ni tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2018, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Tumeelezea tunapokuwa tunatabiri mambo yetu, kuna vitu vikubwa na ni muhimu zaidi tunavyoviangalia. Jana tarehe 27 au siku ya tarehe 27 ilikuwa ni timu kati ya Yanga dhidi ya Azam, na lengo kubwa ni kutaka kuonesha michezo tofauti tofauti na jinsi ushindi tunavyoupata kwa kupitia namba. Lakini siri kubwa tusio tunaishia kwenye namba, kwa sababu mimi mtaalamu nitakapopewa kazi, ikiwa kama Azam ana mwelekeo wa kushinda na Yanga anatakiwa ashindwe, ili Azam ashinde Yanga ashindwe, kuna mambo ambayo huwa ninafanya kitaalamu pia. Lazima nimshushe huyu Yanga ili Azam apande juu amshinde, au Yanga ashinde na Azam ashindwe. Hizi ni mbinu, lakini cha kwanza lazima uangalie, upime, ujue ni nani mwenye nguvu zaidi ya mwenzie na ni nani anayezidiwa na mwenzie. Alafu hayo mengine ni maswala sasa ya kiufundi kutafuta mshindi. Lakini katika kuangalia tu, kama kuangalia hapa, tutaangalia baada ya kuwa tumeona 27, tumeelezea hizi namba za kwanza. Ukishakuta namba ya mbele zimekuwa zinazidi, inatakiwa hii hapa una cancel. Kwa tutakayotumia ni namba 7. Nafikiri tuwe makini kidogo. Na tulisema nitatumia namba 7 na pia vile vile naweza kutumia namba 2, lakini kuna kanuni za kuipuuza hii na kwenda ya mbele. Kwa nini tutapuuza hii tukaja hii? Hizi herufi ukizihesabu zinakuwa ziko 5 na hizi herufi ukizihesabu zinakuwa ni 4. Sasa huwezi ukaenda mbele wakati hizi namba zinakuwa ni tofauti. Kwa hiyo itabidi tuangalie, tubaki na herufi zetu mbili mbili. Kwa hiyo msio na wasiwasi wowote, nifuatilieni tu kwa umakini, alafu muone ni jinsi gani natafuta mshindi hapa. Wakati mwingine watu wanataka kukariri haraka haraka waende mbele. Masomo hayako hivyo. Masomo yanataka uende taratibu ili uone mimi naenda vipi. Sasa angalia, tunaendelea. Tumeangalia Yanga. Huu mchezo ni wa tarehe 27 mwezi wa kwanza. Kuna maswali mengi watu wananiuliza mpaka huwa ninacheka. Yaani wakati mwingine wananiambia hii sifuri inahesabiwa, na mimi nawaambia sifuri sio namba. Kwa hiyo ni maswali ya kawaida, msiwe na haraka nayo, na ndio maana naruhusu maswali. Kwa hiyo timu yetu ya kwanza ilikuwa ni Yanga. Kwa hiyo nitachokifanya mimi nimesema cha kuangalia ni hizi namba 2 na namba 7. Sasa mtaniuliza kwa nini sikuchukua namba 7 nikachukua namba 2. Mtaona vile nitavyoendelea. Kwa hiyo hapa nachukua herufi 2. Kwa hiyo utaona ya kwanza Y, Namba 25 ndio thamani yake na A ni 1. Kwa hiyo ukijumlisha unapata ni 26. Na ukija AZAM utaona A ni namba 1 na Z ni 26. Ukijumlisha unapata ni 27. Si ndivyo ilivyo? Kwa hiyo hapa kwa haraka haraka ilikuwa tuseme namba 27 ambayo ndio tarehe yenyewe itakiwa huyu ashinde, ambayo ni AZAM, kuliko 26, ambayo 26 inagawika kwa mbili, 27 haigawiki kwa mbili. Lakini kwa nini YANGA akashinda? Tuendeleeni. Nachokifanya hapa ni rahisi. Umeona, kwa kuwa nimechukua namba mbili na herufi zote mbili mbili, kwa kufuata herufi ilikuwa AZAM awe ni mshindi kwa kupata 27. 27 ndio tarehe, 27 ndio thamani ya herufi zetu mbili. 27 haigawiki kwa mbili na 27 ya tarehe haigawiki kwa mbili. 26 ambayo ni ya timu ya YANGA ilitakiwa afungwe. Kwa hiyo mimi nitachokifanya hapa watazamaji ni rahisi tu. Ninachukua hii 27 na iongeza hapa, na hii 27 ambayo ni tarehe naiongeza hapa. Kwa hiyo nikishusha hapa unapata ni 14. Hii na hii hapa ni 54. Hii na hii hapa unapata ni 10 na ngapi? Na tatu. Na hii hapa itakuwa ni 53. Kwa hiyo utaona 53 ambayo ndio YANGA ndiye mshindi. Nimemaliza. 54 inagawika kwa mbili, imeenda tofauti, sio? 53 haigawiki kwa mbili, imeenda na 27. Kwa hiyo tunasema YANGA atashinda na huyu AZAM atashindwa. Kwa hizi kanuni sio za kukaa tu umezubaa sehemu moja, na ndio maana ninakuwa ninashauri mara kwa mara, elimu ya utabiri sio elimu ya akili kuzubaa, ni elimu ya watu wenye akili zilizochangamka. Usikae unang'ang'ania tu ile kanuni moja tu kwamba ni ya pili ya pili, utakosa vitu vingi. Wakati mwingine unakuwa wewe mwenyewe unakuwa unaangalia, lengo ni kutafuta zile nguvu unazitegemezea wapi. Nafikiri kwa hapa itakuwa nimefahamika bila tatizo lolote, lakini siri kubwa tusiwe tunachanganya. Kuna mambo mengi ya kujifunza na mtaendelea kujifunza, na siri kubwa ni kwa mtaalamu kupata kujua tu. Hapa nishajua YANGA alikuwa na nguvu dhidi ya nini? Ya timu ya AZAM. Sasa AZAM angetaka kumshinda YANGA, kuna vitu vingi hapa vya kuwashauri kitaalamu pia, na kuna vitu vingi vya kuomba havina madhara. Ni michezo tu, namna ya kujua kubadili herufi, kuleta huku, kuleta namba kama nilivyofanya, mmeona. Nashukuru sana, endeleeni kufuatilia darasa za Maalim Abalhasan Jumar. Karibuni sana.